Kwa mujibu wa kalenda ya Umoja wa Mataifa, kila ifikapo Machi 8, dunia husherehekea Siku ya Wanawake Duniani, ambayo ni maalum kuangazia mafanikio yaliyopatikana katika kuondoa vikwazo ambavyo vinamzuia mwanamke kufikia malengo yake katika nyanja zote, ikiwemo elimu, uchumi, siasa na jamii. Pia kujadili changamoto ambazo bado zinamkabili mwanamke katika kukomesha ubaguzi wa kijinsia katika nyanja zote za kielimu, kiuchumi na kisiasa. Siku hii ilianza kuadhimishwa rasmi mwaka 1975 baada ya Umoja wa Mataifa kuridhia Machi 8 kutumika kama siku rasmi ya kuikumbusha dunia juu ya haki za wanawake. Kwa upande wa Afrika, Siku ya Wanawake Duniani inaadhimishwa kama siku ya umma katika nchi saba. Hii ni pamoja na Eritrea, Angola, Burkina Faso, Guinea-Bissau, Sierra Leone, Uganda na Zambia. Wakati Madagascar wao ni siku ya mapumziko kwa wanawake pekee. Kwa upande wa Tanzania, siku hii hupambwa kwa makongamano mbalimbali yenye lengo la kuwakutanisha wanawake kutoka katika sekta tofauti ili kufahamiana na kubadilishana ujuzi na elimu kuhusu masuala mbalimbali. Pamoja na mafanikio makubwa ambayo wanawake wameyapata katika nyanja zote na kuacha alama isiyofutika, ila imekuwa safari ndefu katika baadhi ya sehemu, ikiwemo katika sekta ya elimu, hasa upande wa masomo ya sayansi, ambapo awali ilikuwa ni nadra kukuta wanawake wakichagua masomo hayo kwa sababu inatajwa ni magumu na dhana iliyojengeka kuwa ni wanaume pekee ndio wanaoweza kuyasoma. Lakini pamoja na dhana hiyo, wapo wanawake wa nguvu, shupavu na jasiri ambao wao waliamua kuvunja miiko hiyo na kuamua kupambania ndoto zao za kuwa wanasayansi. TBC inafika Chuo Kikuu cha Ardhi, inakutana na wahadhiri pamoja na wanafunzi wa kike ambao wamechagua masomo ya sayansi.
Mimi kwa kweli nilikuwa napenda nisome kozi ambayo iko tofauti na wanawake wengine ambao wanapenda kufanya. Sikutaka nifanye kozi rahisi. Yaani nilikuwa tu na huo msukumo kwamba niwe na kozi, nisome kozi ambayo iko tofauti. Ninapenda sana challenges, changamoto kwenye utendaji wangu wa kazi. Kwa hiyo niliona nikisoma kozi za science nitakuwa tofauti, nitafanya kitu tofauti na kile ambacho wanawake wengine wanafanya. Hicho ndo kilichonisukuma zaidi.
Lakini ndoto ambayo kubwa ilinisukuma niweze kuyasoma masomo ya sayansi, nilikuwa napenda kuwa engineer. Yaani nilikuwa namwambia mama yangu, yaani nataka kabla mtu hajahitaja jina langu aanze kwanza na neno engineer. Engineer Faiza. Nilikuwa ndo napenda hivyo kwa sababu nilikuwa najiona sasa najua hesabu vizuri, najua kipindi hicho sekondari pia physics nilikuwa naiweza, nikasema lazima nipambane niwe engineer. Mungu akanisaidia, matokeo yangu ya form 4 yalikuwa ni mazuri. Nikapangwa shule ya advance ambayo ilikuwa maeneo ya Kahama, Tinde Girls. Nilipopangwa pale ni matokeo yametoka, nimepangwa PCB. Nikasema hapana, yani mimi bila biology tuko kulia kushoto siwezi. Kwa nilipofika tu siku ya kwanza nikabadilisha. Nikaingia PCM. PCM nimesoma pale, ile shule ilikuwa ina changamoto kidogo kwa sababu ya walimu. Mwalimu wa hesabu alikuwepo, wa kemia alikuwepo, wa physics hakuwepo. Kwa hiyo ilianza kuniwia ugumu, yani nikaanza kuona physics ni ngumu. Zile ndoto tena za kwanza kuwa engineer nikaanza kuona zinaanza kupotea kwa sababu yani natumia nguvu nyingi sana kuliko nisoma ili nilielewe. Lakini masomo mengine walimu wake kwa yupo na alikuwa nafanya vizuri. Kwa hiyo nikamwambia mama, ni kwa kweli mi physics imenitesa sana. Imenitesa sana advance. Kwa sababu nakumbuka nilikuwa O level nafanya vizuri kwenye geography. Nikamwambia mama, hata matokeo yakitoka nimefaulu vizuri, sitosoma tena nikifika chuo physics. Nitaachana nayo. Nitaanza kupambana na geography. Yaani nitatafuta kozi yote ambayo ndani yake tu ina geography au geography naiwaza toka O level. Wow, matokeo yakatoka vizuri, nimefaulu. Nikasema mama, sirudi mimi kwenye physics. Yaani sitaki kutoka kwa engineer, engineer imeishia pale. Sasa nipambane na physics tena. Basi nimefika hapa chuo, nikatuma maombi yangu, nikapangiwa hii course ya Geographic Information System and Remote Sensing, ambayo ndo mpaka sasa hivi nimesoma na niko mwaka wangu wa mwisho, mwaka wa tatu.
Kwa natamani sana kuwa dokta, lakini kadri nilivyoendelea kusoma nahisi ndoto za udaktari zikawa zinakimbia kimbia. Ila nilipofika form 4, baada ya kufanya mtihani kwenda advance, nikajikuta naanza kupenda sana upande wa mazingira. Kwa hiyo baada ya kumaliza mtihani wa form 6, nilipofanya application ikabidi niombe kozi zinazohusiana na mambo ya mazingira. Kwa sababu gani? Napenda sana mambo ya mazingira, napenda kutunza mazingira, maana mazingira ni maisha.
Lakini kiukweli sikusukumwa na mtu, ila mimi tangu nimeingia form 1 ninapenda masomo ya sayansi. Sana sana biology, physics na chemistry. Yaani ni masomo nilokuwa ninayapenda tu. Masomo ya art nilikuwa sipendi kwa sababu yana story nyingi, yaani hadithi nyingi unatunga, lakini nilikuwa napenda lili. Na pia masomo ya laboratory, yani nilikuwa nikiingia darasani, masomo ambayo tulikuwa tukisoma sekondari, nikiingia darasani, nikiingia kwenye upande wa maabara, yani nilikuwa ninafanya kwa moyo wote. Yaani ninatamani kufanya kwa mikono. Yaani kama nataka nijue hichi tumefundishwa hichi kinatokea hivi, lakini nataka nione kwamba tumefanya ni kweli kimetokea. Kwa hiyo nilikuwa napenda kutoka moyoni. Sio kwamba nimesukumwa na mtu yoyote, hapana.
Wazazi wana mchango mkubwa katika safari ya elimu ya watoto wao. Wana uwezo wa kukwamisha au kuendeleza ndoto zao. Upi ni mchango wa wazazi kwa watoto wa kike wenye nia ya kusoma masomo ya sayansi?
Mimi kusema kweli sikuwa na mpango wa kusoma masomo ya sayansi kwa sababu mimi mwenyewe mentality yangu nilikuwa ninaogopa. Lakini wazazi wangu ndo walioniambia kwamba nisome masomo ya sayansi. Sababu hata shuleni penyewe ukiangalia madarasa ambao walikuwa wanasoma sayansi, kwa sababu tulikuwa tunachagua tukifika form 3. Walikuwa wanasoma sayansi utakuta watoto wa kiume ni wengi lakini wasichana ni wachache. Lakini wazazi wangu ndo walionipa ile moyo wa kusoma sayansi, wakaniambia soma, kwa sababu zamani tulikuwa tunasema kwamba masomo ya sayansi ajira zinakuwa nje nje ya. Ndio nikaenda kusoma sayansi. Ukiangalia hata darasani kwetu wasichana tulikuwa darasa la wanafunzi 60, lakini wasichana tulikuwa 18, wavulana 42. Kwa hiyo ile kusema kwamba nilikuwa na moyo wa kusoma sayansi, hapana. Ni ile tu nili encouragewa na wazazi hivyo. Ugumu ulikuwa mwanzoni, lakini baadaye mimi mwenyewe nikakubali kwamba nimekubali ninataka kusoma sayansi, nikayabeba kama masomo ninayotaka kuyasoma na kwa ajili ya maisha yangu ugumu haukuwepo tena zaidi.
Nakumbuka mchango wa mama yangu ulikuwa neutral hapo katikati. Mama yangu sio mtu wa kukwambia fanya hichi au fanya hichi. Yeye alikuwa akiniambia kile ambacho unaona una uwezo nacho, then nenda nacho. Kwa hiyo nikajikuta mwisho wa siku nimeanguka kwenye masomo ya science.
Waswahili wana msemo usemao, kuzaa si kazi, kazi kulea mwana. Muda mwingi wanafunzi huutumia wakiwa shuleni chini ya uangalizi wa walimu, hali inayoashiria umuhimu wao katika kukuza ndoto za wanafunzi. Christina na Dr. Dorothea wao ni wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi. Wanaelezea mwitiko wa wanafunzi wa kike kwenye masomo ya sayansi.
Mwitikio wa watoto wa kike ni mzuri ukilinganisha miaka ambayo sisi tumesoma miaka ya 80. Kwa mfano mimi wakati nasoma ngazi ya certificate, mimi nianzia ngazi ya certificate, nilikuwa mwanafunzi wa kike peke yangu darasani. Na unaamka asubuhi unakuta mwenzio alishaondoka kwa maana amekimbia. Na kitu kikubwa ambacho kwa kinawakimbiza ilikuwa ni mahesabu, kwa sababu kozi hizi za sayansi zina mahesabu mengi. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanakimbia. Lakini jinsi tunavyoendelea wanafunzi wamekuwa wanaongezeka. Kwa jinsi ninavyofahamu, asilimia 44.9 ya wanafunzi hapa chuoni kwetu ni wanawake. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo wanaendelea kuwa wengi na mwitikio ni mzuri. Wanafunzi wa kike wanaendelea kujiunga na kozi za sayansi ukilinganisha na miaka ya nyuma ya 80, 90 ambapo tumesoma sisi.
Mwitikio wa wanafunzi wa kike ni mkubwa tukilinganisha na miaka ya zamani ambayo sisi tulikuwa tunasoma. Mimi kwa mfano darasani kwetu nilisoma Bachelor of Land Surveying. Darasani tulikuwa wasichana wawili tu, lakini wanaume walikuwa kama 20. Kwa hiyo utaona, lakini kwa sasa utakuta darasani kuna wasichana kuanzia 15, 20. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa kulinganisha na miaka ya zamani. Hii ni kwa sababu pia serikali yetu kupitia uongozi shupavu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kupitia Wizara ya Elimu, Tumeweza kuboresha miundombinu yetu, mazingira ya kufundishia, mazingira ya wanafunzi kuishi. Kwa mfano kupitia mradi wa HEET ambao sasa hivi upo. Chuo Kikuu Ardhi ni moja wa vyuo vikuu vinufaika hapa nchini. Tunajenga madarasa, tunajenga maabara mbalimbali, tutanunua vifaa vya kufundishia na vifaa vya wanafunzi kujifunzia katika programu zetu za sayansi, za masomo ambayo ni ya sayansi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mazingira ya kusomea wanakuwa comfortable, yanakuwa yanawapa uwezo wa wao kupambana sawa sawa tu na wanaume. Na ndio maana sasa hivi utaangalia kiwango cha ufaulu cha wasichana katika programu zetu, pamoja na kwamba ni za masomo ya sayansi ambazo zinaaminika ni ngumu, wasichana wanafanya vizuri zaidi. Na utagundua kwamba kwa mfano sisi huwa tuna academic prizes kila mwaka wa mwisho. Utakuta asilimia kubwa ya wale wanaopata zawadi ni wasichana.
Wanaume pia wana nafasi yao katika kuwasaidia wanafunzi wa kike katika masomo ya sayansi ili kufanikisha malengo yao, kama wanavyoeleza.
Kikubwa ninachomshauri mtoto wa kike kuhusiana na masomo ya sayansi ni kwamba ajaribu kwanza kuyapenda masomo ya sayansi na aondoe ule mtazamo kwamba masomo ya sayansi ni magumu. Kwa hiyo sasa ajaribu kuona kwamba masomo ya sayansi yako karibu, na vile vile apate ushauri kwa wale watu ambao wako karibu naye. Kwa mfano hao wanafunzi wetu ambao tunawafundisha hapa, tunawaambia mkienda mitaani muwe mabalozi wazuri kuambia jamani, sayansi sio ngumu. Mimi mwenyewe nimesoma sayansi na sasa hivi namaliza. Kwa mfano kama huyu hapa yuko mwaka wa 4 sasa anamaliza. Tulianza naye mwaka wa kwanza alikuwa anawaza kuogopa kwamba ndamaliza, lakini sasa hivi mwenyewe ameweza kuona faida zake na anamaliza mwaka huu. Hapa nilimwacha anaendelea kufanya, tulikuwa tunapima element ambayo ni kara, kwamba kwa majibu tuliyopata hapa inaonyesha kwamba haya maji yana kiwango kikubwa cha rangi. Kwa kama na kiwango kikubwa cha rangi, kwa hiyo ina maana kwamba haya maji hayafai kutumika kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo tunachoshauri zaidi kwamba twende kwenye njia za kusafisha yale maji ili yaweze kutumika kwenye kiwango cha binadamu. Kwa hiyo mwanafunzi anajua hilo na yeye anaenda kufanya vitendo zaidi.
Wazazi, walezi na waalimu wamekuwa na mchango mkubwa katika kuwasaidia wanafunzi wa kike kutimiza ndoto zao za kusoma masomo ya sayansi. Bado kumekuwa na wimbi la wanafunzi kuyaogopa masomo hayo ya sayansi. Ni nini kinasababisha wanafunzi kuwa waoga wa masomo haya?
Wanafunzi wengi wa kike wanaogopa masomo ya sayansi kwa sababu kweli masomo ya sayansi sio marahisi, ni magumu. Kwa hiyo ile mtu unakuwa ile tu hofu yako ya ndani unafikiria, mimi ukizingatia mimi ni binti, masuala ya kwenda kusoma vitu vigumu vya kazi gani? Kwa hiyo ile hofu ya ndani yenyewe tu inakuwa inamzuia mtu kuendelea na kufanya kitu ambacho kiko mbele yake. Anaangalia bora tu akasoma masomo ya hati ambayo tunafikiria kwamba ni marahisi, lakini hakuna kitu kirahisi. Kwa ile hofu ya ndani tu ndio inayokuwa inamfanya mtu mwenyewe anaogopa.
Naona ni kwa sababu ya zile fikra kwamba sayansi ni ngumu, lakini mtu akijaribu anaweza, kwa sababu hata ukiona tuna walimu wa kike ambao mwisho wa siku wamekuja kutuonyesha mifano kwamba sayansi inawezekana, wamefanya vitu vigumu ambavyo wavulana walikuwa wanafanya, na zote hizi zinawezekana. Yes.
Kwa upande wa marafiki zangu kwenye suala ya masomo ya sayansi, wengi wao walikuwa na ni zile imani kwamba masomo ya sayansi ni watoto wa kiume. Kwa sababu nilikuwa naambia mimi nataka kuja kuwa engineer, wananiambia engineer, maengineer wengi wa kiume. Alafu ukiangalia pia na sisi dini yetu kule utakuwa wengi na wanaume, ni utakuwa pia uchanganyikana na wanaume. Yale masuala yetu pia ya dini. Mimi nikasema kazi si ni kazi. Kwani wenyewe walivyoletwa duniani ulikuwaje kwamba tusingeweza kuchanganyikana nao? Kwa hiyo mimi nikamwambia ni haijalishi watakuwa ni wanaume wengi, nitakuwa msichana peke yangu, mimi nitakuwa nasoma sayansi. Kwa hiyo ile imani ya wenzangu kwamba masomo ya sayansi ni wanaume wengi na masuala yetu ya dini wakawa wanayakwepa.
Mpaka mtoto anafikia hatua ya kukata tamaa ya masomo ya sayansi ni kutokana na walimu. Unajua walimu wa sayansi ni wachache. Yaani walimu wa sayansi kwa ujumla tu ni wachache. Kwa hiyo unakuta mwalimu kama walimu wa sayansi ni wachache, unakuta labda wanafunzi kifika form 2 unakuwa na ile physics. Ukiingia practical au unamkuta mwalimu ni huyo mmoja.
Alafu ukute mwalimu tena bado ni mmoja, alafu shule nzima, alafu bado mwalimu naye ni mkali. Unakuta mtoto wa kike anaenda na ule ugumu anaoambiwa huku na watu hutaweza, yani anakata tamaa tu yeye mwenyewe. Yani anakuta amekata tamaa tu kwamba kweli sitaweza. Na walimu unaona hamna. Yani ile changamoto sana sana inayosababisha watu wakate tamaa kwenye masomo ya sayansi ni walimu. Yani walimu wa masomo ya sayansi ni wachache sana.
Jamii bado inahitaji wanasayansi wengi kwa sasa na kwa ajili ya baadaye. Hivyo binti, una uwezo wa kuamua na kuwa vile unavyotaka kuwa, ikiwa tu utaamka na kukaza mwendo kwa kujifunza kwa wanawake wengine ambao wamefikia ndoto zao bila kuangalia changamoto zilizokuwepo.
Mimi niwatoe hofu tu kwamba waje wajiunge kwenye kozi za sayansi, kwa sababu jinsi dunia inakoelekea huko mambo mengi yanaenda kidigitali, sio tena kianalogi. Sasa hivi hata unaweza ukakaa nyumbani ukatumia simu tu ukasema naomba niletewe chakula, niletewe mchele, niletewe nini, na kwa kutumia hiyo teknolojia ukapata mahitaji yako. Huna haja ya tena kwenda physically sokoni wakati mwingine. Kwa hiyo sayansi imerahisishwa sana, sio ngumu kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Watoe hofu, waje wajiunge kwenye kozi za sayansi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, na tusiachwe nyuma na dunia inavyoenda, na sisi tuende pamoja na dunia jinsi inavyoenda kiteknolojia.
Sababu pia na mimi nilisoma sayansi, ninawashauri wasiogope, waamini kwamba kila kitu wanaweza, hakuna kitu ambacho hawawezi. Binafsi mimi nimesoma shule za kawaida tu. Primary nimesoma shule ya kijijini kabisa. Sekondari sawa, nikaenda Tabora Girls nikasoma. Lakini kwa hiyo na washauri hao watoto sasa hivi wasiogope, waamini kwamba kila kitu kinawezekana. Cha maana ni kwamba waweke priority zao sawa, kwa maana kwamba kama wapo shule basi wasome, waachane na mambo mengine, waweke nguvu zote katika kujifunza na kusoma, watimize majukumu yao kama wanafunzi, wasiogope, kila kitu kinawezekana.
Mimi naweza nikawashauri watoto wa kike, mwanafunzi kama mwanafunzi mwenyewe, yani ajisukume mwenyewe, asisubiri kusukumwa, asukumwe mwenyewe, afanye kile kitu kwa kupenda, asisubiri mpaka asukumwe kwamba wewe fanya hivi. Unajua ukisukumwa napo ufike, lakini ukiwa na moyo wa kufanya wewe mwenyewe kwa juhudi yako, unafika unakotaka kufika. Yaani ukifanya kwa juhudi, unafika unakotaka kufika. Usisubiri kusukumwa na mtu yoyote. Haijalishi ni mwalimu, haijalishi ni mzazi. Wewe kama wewe kwanza, alafu baadaye atakuja mwalimu na baadaye atakuja mzazi.
Maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani mwaka huu, kauli mbiu inasema wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii imepokelewaje?
Kauli mbiu ya mwaka huu iko vizuri kwa sababu tunajua kwamba katika familia mwanaume ni kichwa, lakini mwanamke ni nguzo. Kwa maana kwamba mwanamke ni nguzo ya familia, anasimama na familia muda wote, anasimama na watoto. Yeye ni mama, yeye ni mwalimu, yeye ni hakimu, yeye ni daktari, ni mpishi, tuseme anafanya kila kitu, ni mtunza fedha ndani ya familia. Kwa hiyo tukiwezeshwa, wanawake wakiwezesha au jamii ikiwawezesha wanawake, tutakuwa tumesaidia kuharakisha maendeleo katika familia zetu, katika jamii, lakini pia tutakuwa tunasaidia maendeleo endelevu ya taifa letu, kwa sababu mwanamke ni nguzo imara. Anafanya mambo mengi hata yale ambayo hajayasomea, lakini anafanya vizuri kana kwamba ameyasomea. So mwanamke ni jeshi kubwa, tuwekeze katika wanawake kuharakisha ustawi wa jamii yetu, lakini pia kwa maendeleo endelevu ya taifa letu.
Kuwekeza kwa wanawake ni jambo la msingi. Wote tunafahamu wanawake ndio tunakuwa tunaishikilia familia. Tunakaa na watoto sisi wanawake, tunaangalia mahitaji yao kwa ukaribu zaidi. Hatusemi wanaume wako hospitali, lakini wanawake ndio wako karibu zaidi kwenye yale kushughulikia familia katika mambo mengi. Kwa hiyo Ukiwekeza kwa wanawake unaongeza, unaleta maendeleo katika jamii. Na ninasema kwamba serikali iwekeze zaidi kwa wanawake hasa kwenye sayansi, kwa sababu huko tunakoelekea kuna kitu kinaitwa artificial intelligence. Mnaona labda hata kwenye mitandao sasa hivi robots zinalima, robots zinaosha vyombo, robots sijui zinafanya nini. Kwa hiyo wakijikita kwenye masomo ya sayansi, baadaye kutakuwa na labda kutengeneza hizo robots, kuzifanyia programming hizo robots ili ziweze kufanya zile kazi ambazo za kurahisisha. Kwa hiyo tukijiacha nyuma tukaendelea kubaki kwenye hii teknolojia ya zamani na wanawake wakawa achwa wakabaki nyuma katika hilo, tutajikuta kwamba wanawake tena wanakuwa dormant, yani hawawi tena active, hawaendi kisayansi. Kwa hiyo bado mimi nasisitiza kwamba serikali iwekeze zaidi kwa wanawake, kwa sababu hata hapo unaona takwimu bado tuko nyuma kidogo, ingawa tumeendelea. Sisemi kwamba hatujachukua nafasi nyingi katika masomo ya sayansi au kwenye kupewa nafasi kijamii, lakini bado tunahitaji kuwatia moyo wanawake na kuwekeza kwao ili waweze kufanya maendeleo kwa jamii na serikali kwa ujumla.
Siku ya Wanawake Duniani ina umuhimu mkubwa, kwani inaikumbusha jamii umuhimu wa kutambua haki za wanawake na kuungana kwa pamoja ili kutokomeza dhana, mila na desturi zilizopitwa na wakati ambazo zimekuwa zikimkwamisha mwanamke kufikia malengo yake.
Wanawake ni jeshi kubwa, tunasonga mbele. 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 Fanya kazi kwa bidii kujenga taifa letu. Wanawake tunaweza, tunaweza. Udaktari tunaweza, rubani tunaweza, rais tunaweza,
Siku ya Wanawake Duniani 2024, wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.